Ninayekualika katika kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi kwa siku ya leo, langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Na moja kwa moja nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Lenyewe linasema yaliyotabiriwa na IMF yatimia kwa Samia, ni Tanzania kuwa uchumi mkubwa Afrika Mashariki, mabenki Tanzania yashitua jumuiya ya kimataifa, jarida kiuchumi Afrika lakini haijapata kutokea. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Katambi anayetangaza maandamano ni mchochezi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi amesema mtu yeyote anayetangaza maandamano bila kufuata utaratibu wa kisheria atachukuliwa kama anafanya uchochezi, akisisitiza kuwa serikali haitamvumilia atakayehatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Waziri Katambi alisema kumekuwa na mzaha wa mara kwa mara wa kutangaza maandamano yasiyofuata sheria. Alisema kilichotokea Oktoba 29 mwaka 2025 hakitajirudia. Serikali imejipanga muda wowote kuwashughulikia wahalifu. Kauli hiyo ya Katambi ilitanguliwa na maazimio ya makundi ya wajasiriamali, bodaboda, madereva bajaji, mamalishe na babalishe na wamachinga ambao walisema hawapo tayari kuandamana. Wameiomba serikali kutositisha shughuli za makundi hayo kutokana na hofu ya uwepo wa maandamano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Ulega asisitiza umuhimu mikopo ya serikali nchini, asema zinakopwa na kupelekwa kwenye maendeleo ya watu, aonesha mfano barabara Mnivata Newala Masasi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. TBA atangaza fursa za uwekezaji maeneo 38, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Bodaboda machinga wakataa maandamano Julai 7, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Fursa za Naliangazia gazeti jingine hapa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema askofu asifu matunda ya ziara ya Rais Samia ni zile za nje ya nchi, yaani kama eneo yanayomkosha. Atoa ushauri kuhusiana na vivutio vya utalii nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Polisi ya NASA wanaodaiwa kuchochea maandamano ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Waziri Mkuu, serikali haitavumilia watakaovuruga amani ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ulega wabunge waonesha kazi za Rais Samia Kusini, habari kamili ukurasa wa 4. Ridhiwani akumbusha umuhimu wa chuo cha watumishi, habari kamili ukurasa wa 4. Biashara ya kuuza sarafu ni haramu BOT ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Trump washangaa Iran kulia katika Khamenei. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Afya ya akili na maisha ya wasichana katika taasisi za elimu ya juu ni habari inayoendelea ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pale mjini YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Swali la leo linauliza, je, klabu ya Simba ni klabu ambayo ina mashabiki wengi zaidi hapa nchini Tanzania? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu. Ehe, wadau wa michezo, kuna habari gani mjini leo? Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania inasema kuna mtu hapa anasema leo nimekuona live siku nyingi sana, nilikuwa nawafuatilia YouTube account yenu. Haya, nani huyu? JH Stationery. Asante sana kwa kutufuatilia. Ndiyo, gazeti la Taifa Tanzania kwa Jumatatu ya leo, gazeti hili linasema Ulega aeleza mikoa ya kusini Ilivyonufaika mikopo serikali ya awamu ya sita, bilioni 230 za AFDB zilivyonufaisha Mnivata, Newala hadi Masasi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Watu 87 wanaswa na polisi kwa makosa mbalimbali mkoani Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. BOT atoa tahadhari kwa wanaouza noti na sarafu, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Serikali kuwekeza katika miundombinu ya barabara ili kuchochea maendeleo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TPDC yapanua matumizi ya gesi asilia majumbani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Profesa Kabudi ahimiza wananchi kunufaika na huduma jumuishi Sabasaba, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Balozi Omar kuiwakilisha Tanzania mkutano wa African Caucus, ni habari inayoendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Naligeukia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa hapa inasema Mwigulu aahidi neema kwa vijana, asema Rais Samia ameagiza maboresho upatikanaji wa mikopo kwa vijana, lengo kuruhusu matumizi ya dhamana zinazohamishika. Akabidhi tuzo kwa washindi fainali za shindano la vijana Uchumi Challenge mwaka 2026 kwa washindi. Dr. Nanauka asema serikali itaendelea kuwaunganisha vijana wenye mawazo bunifu na mifumo ya uwekezaji ili kuyawezesha mawazo hayo kukua na kuwa biashara zenye tija. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Balozi Omar atua Gambia mkutano Africa Caucus kujadili uchumi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Ulega anadi miradi ya Rais Samia Kusini, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Serikali endeleeni na shughuli Julai 7, tumejipanga kulinda amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Profesa Shemdoe bilioni 1.2 kuboresha huduma za afya Ulanga, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Kama we ni mnyonge gazeti lako ni hilo bwana. Suleiman anasema yapi yamejiri michezoni leo? Suleiman bwana, kwenye michezo leo naona ni rangi nyekundu. Wekundu wa Msimbazi watawala. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa Jumatatu ya leo linasema Mwigulu awahimiza vijana wakuze uchumi, akemea kuwabagua utekelezaji miradi, aagiza wapate 10% ya zabuni, ahimiza waepuke vishawishi vya kufanya vurugu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. TPDC yajivunia kudhibiti kupanda bei za mafuta, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Ulega aeleza mikopo inavyokuza maendeleo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Barabara ya Tanzania Zambia kujengwa kwa PPP ni habari inayoendelea ukurasa wa 16. Polisi yanasa wanaodaiwa kuhamasisha maandamano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7. Siku ya Kiswahili duniani anza kwa kishindo Paris, ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Serikali yaonya uongo utapeli biashara na China. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. ATCL yaanza kuvuna matunda safari za Moscow, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Mambo yanayovutia utapeli katika ardhi ni habari inayoendelea ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naliangazia gazeti la Mwanahabari kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa inasema serikali kuondoa vikwazo mikopo kwa vijana. Dr. Mwigulu asema itaimarisha mfumo wa udhamini wa mikopo na kuruhusu matumizi ya dhamana zinazohamishika. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ulega anadi miradi ya Rais Samia Kusini ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Waziri Sangu akutana na mzee wa upako Mtume Malisa, aeleza umuhimu wa mahusiano mema katika kuimarisha mshikamano wa taifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Bodi ya Mkonge yaibua fursa za ajira uwekezaji maonyesho ya Sabasaba ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Vinara usimamizi vihatarishi TARURA wapatiwa mafunzo mfumo wa GERMIS. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Serikali endeleeni na shughuli Julai 7, tumejipanga kulinda amani ni habari inayoendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora.
Naligeukia gazeti la Sauti Yetu, habari kubwa inasema sababu nne makusanyo TRA kupaa hizi hapa, ya kusanya shilingi trilioni 37.96, wagusia mchango wa Dr. Samia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Ulega, mikopo inayochukuliwa na serikali inachochea uchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri Sangu, mshikamano maadili ni nguzo ya amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tume ya madini yaagizwa kuboresha mfumo utoaji leseni, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Balozi Hamis kujadili uchumi wa Afrika Gambia, ni jukwaa litakalojadili ushirikiano na taasisi kubwa za fedha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Je, huna hoja? Hoja yako inasema Waziri Ulega aanika faida za mikopo. Asema mikopo nafuu inayochukuliwa na serikali inalenga kukuza uchumi. Aeleza kuwa ujenzi wa barabara za mikoa ya kusini ni ushahidi wa matumizi ya fedha hizo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Balozi Hamis Musa atua Gambia kujadili uchumi wa Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. WMA yazidi kutoa elimu ya vipimo kwa wajasiriamali Sabasaba ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Dr. Akwilapo, kabla ya kununua kiwanja nenda ofisi za ardhi upate ushauri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. TRA yavunja rekodi zake makusanyo ya mwaka ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Naligeukia gazeti la Biashara Leo kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa kwenye gazeti hili habari kubwa hapa inasema waziri wa fedha awasili Banjul nchini Gambia. Yes, ahudhuria mkutano wa African Caucus. Ni mkutano unaowakutanisha magavana wa Afrika katika IMF, wamo pia viongozi wa Benki ya Dunia WB. Kuandaa mkutano huu pia kunaweza kuwa na matokeo chanya kwa biashara za ndani na sekta ya utalii, hoteli, huduma za usafiri, migahawa, waandaaji wa matukio na vikundi vya sanaa na utamaduni vinaweza kunufaika kutokana na uwepo wa wajumbe na wageni. Ni habari iliyopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Biashara Leo. Ukwasi wa PSSSF wazidi kupaa ni baada ya serikali kulipa deni la trilioni 4, wastaafu wanalipwa ndani ya siku moja. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Makusanyo ya TRA ya Tiafora ya kusanya trilioni 37.9 ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Wadau waitwa kuchangamkia fursa za miradi ya REA ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Biashara Leo kwa Jumatatu ya leo. Naliangazia gazeti la Mwananchi Huru. Kama wewe ni Mwananchi Huru, gazeti lako linasema PSSSF yamshukuru Rais Samia kwa kulipa deni la mfuko huo. Serikali ya ilipa shilingi trilioni 4. Wastaafu wa mfuko huo sasa wanalipwa siku hiyo hiyo ya kustaafu. Waziri wa fedha kushiriki mkutano wa African Caucus ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. TRA yaendelea kuweka rekodi ya kusanya shilingi trilioni 37.9. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. WMA waendelea kutoa elimu ya vipimo Sabasaba ni habari inayoendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, habari kubwa hapa inasema PSSSF yaleta faraja kwa wastaafu wake. Kauli mbiu ya tunalipa jana ya wa mkombozi, wengine walipwa mafao kabla ya kustaafu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Waziri wa fedha kuhudhuria mkutano wa African Caucus Gambia ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Makusanyo TRA ya Tiafora yafikia shilingi trilioni 37.9. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Wawekezaji waitwa kuwekeza joto ardhi ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. WMA yazidi kuwafikishia elimu ya vipimo wajasiriamali. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Ukweli na uwazi.
Jamani, wana Simba leo mko wapi? Naona mmeibuka videdea bwana. Wanasimba njoni hapa tutete jambo. Naligeukia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari iliyopewa uzito hapa inasema kauli mbiu ya PSSSF yawapa furaha wastaafu. Wastaafu wa mfuko huo sasa wanalipwa hata kabla ya kustaafu. Mkurugenzi mkuu Magambo amshukuru Rais Samia kwa kulipa madeni ya mfuko huo. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Waziri wa fedha awasili Banjul, Gambia ni kuhudhuria mkutano wa African Caucus wa 2026 unawakutanisha viongozi wa Afrika na watunga sera. TRA yavunja rekodi ya kusanya trilioni 37.9. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Ridhiwani Kikwete asisitiza maadili utumishi wa umma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtanzania Leo. Kazi ni kipaumbele chetu. Kipaumbele chako wewe ni kipi? Gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumatatu ya leo linasema utata wagubika zuio la mikutano. Wachambuzi wa hoji katazo kugusa vyama pekee, lakini mikusanyiko mingine ikiendelea ikiwemo ya Simba na Yanga. Serikali yasema chanzo ni matishio ya kiusalama yanayotolewa kupitia majukwaa ya kisiasa. Kuna nukuu mbili hapa. Nukuu ya kwanza inasema kama sababu ya zuio ni usalama wa taifa, basi wananchi wanatarajia kuona kiwango kile kile cha tahadhari kikitumika kwa kila aina ya mikusanyiko bila kujali unafanywa na nani. Nukuu hii ni kutoka kwa Dr. Elias Mwakibete. Nukuu nyingine inasema maswali yanakuwa mengi. Hivi unapimaje hatari kwenye mikutano ya kisiasa na ukaona hakuna hatari kwenye mikutano mingine inayokusanya maelfu ya watu? Mwisho wa kunukuu, na nukuu hii ni kutoka kwa Profesa Bernard Mroso. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari picha hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwananchi inasema ziara ya Sabasaba, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura wa pili kulia alipotembelea maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba jijini Dar es Salaam siku ya jana. Kigogo CCM wawaliza wengi mazishi ya dereva wa Heche. Habari picha hapa inaonyesha wakati Chadema kikisema chanzo cha kifo cha Suez Maradufu aliyekuwa dereva wa makamu mwenyekiti wake John Heche kitajulikana baada ya dash dash dash. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Makosa 8 yatajwa janga ajali za bodaboda ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Vyanzo vya maji vinavyogeuzwa kuwa mashamba. Hii ni ripoti maalum inayoendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Riba kubwa kikwazo kwa wazabuni wa ndani ni habari inayoendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti hili la Mwananchi Tanzania linanipa fursa ya kupata mapumziko.